Asante sana Wakenya kwa nafasi ambayo mmenipatia. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Kisia kutoka Vihiga County, Sabatia constituency. Leo tumeona hii Kenya yetu, tuliambiwa kwamba lazima opposition itoe watu tano, serikali itoe watu tano. Opposition nayo imechagua wale watu ambao tunasemanga ni wasomi, na ndio maanake nawaambianga kwamba hakuna wale watu ambao wako well educated kama watu wa opposition. Angalia tu mtu kama Otiende Amollo, a lawyer. Unaona, kwa hiyo panel. We angalia tu lawyer mwingine Kalonzo Musyoka, eh? Eugene Wamalwa. Yaani unasikia tu hizo statement lawyers. Yaani wale watu ambao wamekula kitabu, wale watu ambao wamejua ya kwamba nini ambacho inataka ikue inakuwa discussed. Lakini wakati tunaenda kwa hii Kenya KK government sasa sijui hata tunaiitanga aje. Hii serikali ya kampuni hii tunaona ya kwamba hawa watu ndio maana yake Raila Amolo Odinga anasemanga wako na mchezo mingi sana. Na Wakenya kama hatutaangalia hii mchezo ambayo inachezwa na KK government, hii serikali haitafanya kazi for the next 5 years, haitafanya kazi, hakuna development italeta. Sasa nimeona leo majority leader in the National Assembly ameselect panel yake, yeye akiwa kiongozi. Kitu ya kwanza tunajua Kimani Ichung'wah is a serious joker in parliament. Then ujoka yenyewe tena anataka alete kwa dialogue. Kimani Ichung'wah, kutoka tu kwa jina yako Kimani Machungwa, wewe unajua tu machungwa venye inakaa, eh? When will you be serious? Kama naonanga ya kwamba kwa parliament wamama wanakulecture mpaka unanyamaza. Babu Owino, eh? A whole Embakasi East MP 2022 2027 governor Nairobi County anakuambianga ya kwamba when an intelligent person is talking keep quiet, unanyamaza. Na wewe ni majority leader in parliament. Unakuja hapa unatuletea Cheruiyot. Cheruiyot senator wa Kericho. Tunajua ya kwamba ile kitu imefanyika Kericho. Jana tulikuwa tunaongelea mambo ya Kericho. Kericho imejaa na scandal kila wakati, mpaka wamekula pesa za maiti. Watu wamepata ajali kule Londiani, wamekula pesa. Hakuna investigation inafanya kazi. As a all, kama senator hajaongea kitu hata moja. Unamleta kwa panel ati a discuss na Otiende Amollo, a discuss issue na Kalonzo Musyoka, a discuss issue na Eugene Wamalwa. Are you really serious this government? Hii serikali ni lazima ikuwe serious. Sasa unatuletea mwana Cecily Mbarire. Cecily Mbarire hata wakati amekuwa Embu governor, Embu hakuna mahali ambayo development gani imeletwa Embu wakati amekuwa governor, kwa sababu walijua ya kwamba hii Kenya, hii serikali sasa ni wakati wa kuvuna, ni wakati wa kupata, sasa ni wakati wa kuharvest. Wacha tuingilie hapa ndio tupate. Mnatuletea jokers. Cecily Mbarire ata discuss nini? What kind of discussion is going to discuss with the lawyers in that panel? Kimani Ichung'wah, ile matusi ambayo unatumia, dare to bring in that dialogue, dare to bring that dialogue, hizo matusi ambazo unatumia na kudivide Wakenya na kusambaratisha na kuleta ukabila kwa Wakenya, leta hapo, kwa sababu wewe umejipima, unaona ya kwamba wewe ndio president wa Kenya. Umejipima ukaona ya kwamba umefika, umenyoa ndevu mara tatu, umefika. Leta pale.
Kuja pale, leta hiyo usenzi yako yenye umetuambia kwamba lazima Azimio ihadithie kwa zile issue ambazo umesema, leta pale. Mimi ningekuambia kwamba tuelezee tu development gani moja ambayo umefanya Kikuyu County. Tuambie ni gani. Saa hii umepata tu just a favor ya kuwa majority leader in parliament. Lakini hata wamama pekee wa Azimio wanakulalishanga chini, wamama pekee. Sasa tukiongeza ma MP wa Azimio utasema nini? Si utatoroka? So ile kitu ambacho tunakuambia, tunajua kwamba ushalewa na madaraka. We understand yourself, inafaa uende Mathare, uende upimwe akili, kwa sababu enyewe ukishapata kitu ambacho hujawahi pata lazima paka ukuwe umelewa kidogo. Wewe hujaelewa ya kwamba you are a majority leader in parliament. You need to be neutral every corner. Bado hujaelewa, lakini kwa sababu umelewa na madaraka, wacha kucheza na maisha wa Kenya. Wacha kuleta tribalism in this country. Raila Amolo Odinga ameamua akaona ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko yeye. William Samoei Ruto, mtu kutoka Sorgois wa kuuza makuku, ameona ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko yeye. Wewe umepata kanafasi kadogo tu ambapo ukichelewa venye wengine walichelewa jana unafukuzwa. Bado umelewa na madaraka. When will you be serious? So tuletee watu wenye wako na akili timamu, wale watu wenye watadiscuss na watu kama Kalonzo Musyoka, mtu ambaye amekaa kwa serikali, amejua serikali inataka nini, mtu ambaye amekuwa former prime minister, mtu amekuwa kama deputy president 10 good years, mpaka Thika Road imetengenezwa akiwa deputy president. Unataka akae na mtu kama Hassan Omar, governor, former senator wa Mombasa, senator mpaka tukamfukuza Mombasa County kwa sababu hana development structure. Tuko na mwingine huko kwetu sijui anaitwa Catherine Wambilianga, women rep. Sasa unashindwa huyu watu tuletee watu wenye wako na akili timamu, sio wale watu wenye tutarudisha kwa Mathare huko waende wapimwe kwanza ndio turudishe kwa nini. This government need this country need serious people. Ule mtu ambaye atakaa kwa meza ajue ya kwamba Mkenya wa chini aliahidiwa ya kwamba akiuza mboga atawachana na mambo ya mboga akuwe na supermarket. Akipeleka mkokoteni atawachana na mkokoteni apate Uber. Mtu ambaye atafikiria ya kwamba mtoto wa ule maskini wa chini ataendaje shuleni. Mtu ambaye atafikiria ya kwamba hii healthcare nitaitengeneza aje angalau mtu wa chini afaidike. Sio majokas wenye mnatuletea kwa meza, people that you are going to joke. And William Samoei Ruto, mimi nakwambia ya kwamba, nakwambia saa hii kama unanisikiza, hii si Kenya ambayo tunataka. These are total failures. Na nilikwambia kwamba leta viongozi, sio wanasiasa. Patia viongozi kazi, sio wanasiasa. These are jokers in this Republic of Kenya. Leta viongozi, watu wenye wako na akili iko sober minded, wajue ya kwamba hii Kenya watatoa decision ambayo itasaidia. Si haitanisaidia mimi Kevin pekee, itaisaidia mtu kutoka Central, itasaidia mtu kutoka North Rift, itasaidia mtu kutoka Nyanza, itasaidia mtu kutoka Rift Valley, kila mtu, kwa sababu maisha ya kila mtu iko chini. Saa hii unapotembea tu kwa barabara unakuta vijana wadogo wamekuwa wendawazimu wengi. Hata mwingine sasa saa hii amesahau lugha yake, anaongea tu Kiingereza throughout kwa sababu stress. Huyu mtu ako na stress, Mpaka akili imeruka. Mtafanya watoto wa maskini waruke akili mpaka lini? Mtafanya mtoto wa maskini asikose kwenda university mpaka lini? Mi nafikirianga hawa watu wako well educated. Hii Kiingereza yenye naonanga Kimani Ichung'wah anaongeza mpaka anaongeza Kikikuyu ndani. Alisomea shule gani? Which kind of school did you go? Ulienda shule gani? So tuambie vizuri, leta wale watu wenye wako na akili timamu, wale watu ambao watasongesha hii serikali mbele, na wale watu ambao watasukuma hii serikali angalau ikuwe na nafasi ya kusema tulifanya hii na hii na hii na hii after 5 years. Kwa sababu sisi wananchi tunaangalia track record, hatuangalii ati utasimamisha ule, utasimamisha huyu, utalia kwa kanisa mara ngapi. Leo hata ulie kwa kanisa, tunaangalia track record. Leo hata utoe sadaka yote kwa kanisa, tutaangalia track record. Leo hata utoe machozi yote kwa madhabahu, uchukue mapasta wote uweke kwa State House, tutaangalia track record. Umefanya nini after 5 years? Na hizi midomo zenye wakina Kimani Ichung'wah wako nazo, hizo ndio vitu watavuna at the end of the tunnel. Hizo ndio watavuna. So I want to give you a direction. Be serious. Kueni serious na maisha ya Wakenya. Kueni serious na Mkenya wa kawaida. Ule mtu ambaye amekuajiri, amekupeleka pale, akakuamini, akakupigia kura ili wewe ukae pale umtetee, umletee kitu kwa meza. Sio ule mtu ambao wewe utaenda huko sasa useme ya kwamba nishapata. Miaka 4 ni kama siku 4. Na siku 4 ni kama saa 4. Na saa 4 ni kama sekunde 4. So fanya kitu ukijiuliza, mwaka mmoja already ishaenda. Zimebaki miaka 4. Miaka 4 toa moja ya siasa. Hiyo ni serious politics. Umebaki na miaka 3. Hii miaka 3 utadanganya nayo Wakenya nini? Kwa sababu tunajua ya kwamba laptop haijawahi letwa mpaka saa hii, tunazioneanga Viusasa. Dams mpaka saa hii tunazisikianga Viusasa. Stadium mpaka saa hii. Saa hii umetuambia ni pikipiki za sijui ni za stima mpaka saa hii. Saa hii leo unatuambia utashukisha Mungu chini tumuone na macho. Bado saa hii hatujaona Mungu na macho. So we are looking for track record. Sisi Wakenya sio wajinga and we shall not be fooled. So leteni wale watu wako serious, wale wenye watu watanegotiate kwa sababu ya Mkenya wa kawaida, Mkenya wa chini. Chini wa Kenya wanaumia, chini wa Kenya wanateseka. Mkenya hawezi hata saa hii kuweka ku afford only a supper kwa meza yake, hawezi saa hii. Saa hii vijana wengi wamegeuka kuwa majangili, mikora, kwa sababu hakuna kazi. Saa hii ukipita kwa barabara, ukienda umetoka hustling yako, mnataka mgawane na kijana kwa sababu hana kazi. Ametembea kutoka Dandora, Kayole yote, Kariobangi yote, amekuja mpaka Tassia, hakuna kazi. And it's the same person mwenye utarudi 2027 unamwambia nipatie, nipatie nitafanya, nipatie nitafanya. Kenyans, wacha tukue werevu. Hii ni wakati ambao tunachunga viongozi, tunawachunga sasa, wako kwa kichungi, tunawachunga. Na already saa hii tushaona viongozi ambao wanabaki kwa juu ya kichungi, wale wanaitwangwa takataka, watupe kando haraka haraka. So tutawachunga hivyo 2026. Hiyo ndio siku yenye utajua Kenya sio wajinga. Mlituambia Wakenya waliisha, wajinga waliisha. Kwa hakika wajinga waliisha hii Kenya. Saa hii sisi ni werevu. So ni hayo tu, mbarikiwe.